Jambo Wakongomani wote wa nje na wa ndani ya nchi yetu. Huyu mwenye anaongea hapa ni wa Ubwela Mwila Dalton, ni secrétaire général tena porte-parole wa CNPSC. CNPSC ni Coalition Nationale du Peuple pour la Souveraineté du Congo, inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Nilitaka niambie Wakongomani wote kwa jumla situation ya nchi yetu kwa sasa. Situation ya nchi yetu sio sawa, situation ya nchi yetu iko bien, parce que wengine wako wanachukulia hii situation sawa vile ni ya Nord Kivu, sawa vile ni ya Est. Lakini pia tunataka kuambia watu wote Wakongomani kwa jumla, na wenye wako Kinshasa na wenye wako Est, Ouest, Nord, Sud, wajue kama territoire zetu mbili njo zenye ziko déjà mu mikono ya adui. Rwanda déjà anavamia territoire zetu mbili, na zile territoire zetu mbili zenye zinavamiwa déjà, ile fasi yenye inavamiwa, administration yetu, administration ya Kongo, maana yake haiwezi ingia pale. Ni kusema ile upinzani yenye inatoka pale, ile uvamizi yenye inatoka pale ni situation ambayo Wakongomani wote na wenye wako nje na wenye wako ndani wanapaswa kuiangalia. Wakongomani wote wenye kuwa nje na wenye kuwa ndani, wa mama, watoto, wazee, vijana, watu wote, ile situation ya zile territoire zetu mbili zenye zilishavamiwa na Rwanda, tunapaswa tuangalie namna gani tutakabiliana na ile situation. Ile situation haiko ya Nord Kivu, ni ya Wakongomani wote kwa jumla. Kwa hiyo tunataka kuambia watu kwanza jinsi mambo iko inaenda, sababu nitaacha naambia watu kama CNPSC hakuna siku ilishaka ingia kumkutano yoyote ile ya kuleta amani, ya kusema ya kwamba ndio mkutano ya kuleta amani yenyewe inakuwa na prétexte kusema ndio vile hii mkutano ndio italeta amani. Sie tunaonaka watu ambao wanaorganiser mkutano ndio watu ambao wanachangia nchi yetu kuvamiwa. Utakuta mule muko ba initiateur ni Rwanda, utakuta mule muko ba initiateur ni Uganda, utakuta mule muko ba initiateur wa mkutano ni ba Américain, donc ba impérialiste. Ndio wenyewe bana organiser mkutano au bana financer mkutano. Tunakuya ona sasa tutakutanana na wanani kusudi tulete amani, na mwizi mwenye natuvamia na mvamizi mwenye natuvamia ndio mwenye niko mkutano. Ndio maana CNPSC aingi yake mkutano yoyote ile, kwa sababu kuna watu wengine wanasemaka no ase politique ya chaise vide, politique ya chaise vide. CNPSC tunakuwa tunacorriger ile phrase ya kusema politique ya chaise vide haikuwa kina produire. Bina dépendre na mtu mwenye uko napigana naye, bina dépendre na mtu mwenye mko mnafia naye kitu, mko naye mconflit. Mtu kama anakuvamia anakuita kukikao, utaita ni chaise vide? Kama unakatala kwenda kule mkutano, njoo chaise vide. Kwa mfano ile mikutano yote ilikuwa Muresa, ingine mikutano ikakuwa Nairobi, ingine ikakuwa nani Luanda, Angola. Ile mkutano kama uende kule mkutano yenye inachangia kwa kuharibu nchi yako, kama uende kule maana unafanya politiki ya chaise vide, ni confusion sababu watu hawakukuwa wanataka, watu hawakuwa wanaelewa namna gani huyo écrivain aliandika hivyo, kwa shabaha gani ile écrivain aliandika vile. Haiko kule ndio kwenye tuko tunaenda. Kwenye tuko tunaenda ni huko. M23 haiko Nord Kivu, ilishakuwa na Sud Kivu. Mwezi wa 10 hapa mu 2023 Makanika alikutana ye pamoja na Kamasa. Kamasa njo coordo wa Twirwaneho, balenda fanya mkutano Kigali ya kusema bafungue M23 ikuwe na front mbili, kuwe front ya kunord na kuwe front ya kusud. Front ya kunord njo ile yenye na base Bunagana, na front ya kusud njo hii yenye inasimamiwa na yeye sasa Makanika. Kwa hiyo kama sisi CNPSC kwa leo tuko tunapigana samahani, tunafunga front mu plateau ya Fizi. Mu secteur ya Lulenge déjà ilikuwa secteur ya Lulenge ilikuwa mu problème. Secteur ya Lulenge Makanika wakati alikuwa akanyang'anya mashamba, akafukuza population yote, akanyang'anya mashamba kama vile alifanya Kamombo. Kamombo kabla sisi hatuyafika Kipupu pale fasi wanaita Kongo. Makanika alivamia mashamba zote za raia wenyewe walikuwa Mikarati, raia wenyewe walikuwa Kabara, akavamia zile mashamba. Wakati sisi tulifika tukamfukuza mzile shamba, population kaanza enda mzile shamba mpaka jinsi tulicollaborer na FARDC tukamtoa Kamombo.
Na ndio system yenyewe alikuwa nayo Mululenge, akafukuza watu wote wenyewe walikuwa na mashamba zabo localité ya Lubengila yenye iko mu groupement ya Bashimunyaka Sud. Déjà watu wakavamiwa mashamba zabo, na wakati sisi tulifungua front watu wanaanza kupumua. Lakini pia tunataka kuonyesha watu sura ya magroup zenye zinajiita wazalendo. Kuna watu kwa sasa mtawazia ni wazalendo, kumbe sio wazalendo, kwa sababu ya hiyo pupa ya madaraka, kwa sababu ya hiyo yenyewe mnasema politiki ya chaise vide, ninaitwa kumkutano, acha niende, kwa sababu ya opportunisme, acha niende. Batu balisha ingia mubya mingi. Kwa saa hii tunataka kuambia wakongomani wa nje na wa ndani, sio kila yoyote mzalendo mnapaswa kumchukulia mzalendo. Kuna wazalendo tayari waliungana na Corneille Nangaa. Kuna wazalendo ambao waliungana na Corneille Nangaa. Corneille Nangaa ndio huyu wa nani wa hii alliance ya Fleuve Congo. Kuna wenyewe walishaungana nayo na wenyewe wanaungana na ile alliance ya Corneille Nangaa, na mnajua kama Corneille Nangaa déjà alishafanya alliance na M23. Donc automatiquement bale watu wenyewe walijiunga na Corneille Nangaa nao wanakuwa ba M23. Kwa hiyo tunataka kuonyesha wazalendo wamoja walishakuwa wa M23, na ile watu watakuwa makini sana. Lakini kwa sababu ya kuona walishakuwa wa M23, wengi wako wanawaza, wanaona CNPSC ikifanya initiative ya kuprotéger population, wao wanasimama pale kwa kuharibu. Banaona hii organisation itatuma bana aboutir hapa, banaharibu. Hii organisation itatuma bana aboutir hapa, banaharibu. Kwa hiyo sisi tunataka kuonyesha watu ya kwamba kuna watu ambao wanajiita wazalendo lakini si wazalendo, walishakuwa na M23 kupitia Corneille Nangaa, alliance zenye banafanya na Corneille Nangaa.